Okay, swala hili lina vitu viwili. Moja, kwa baadhi ya hivi vyuo hasa vyuo vya umma, udahili wa mwezi wa 9 wa 10 ulikuwa unapata wanafunzi wa kutosha. Ukija mwezi wa 3 wanakuja wachache sana. Kwa hiyo inatokea na ukishawadahili ukiwaleta lazima uwafundishe. Sasa kwenda kutumia teaching resources kwa ajili ya watu wachache namna hiyo inakuwa shida, na wakati mwingine hata motisha mwalimu kufundisha unakuwa mdogo sana. Kwa hilo tunaliangalia. Kwa vyuo ambavyo vinapata watu wa kutosha, na tumeshawaeleza wasiwazuie, mradi tu chuo kina walimu wa kutosha, kwa sababu wakati huo utakuwa na program mbili kwa wakati mmoja. Kuna wanafunzi wameingia mwezi wa 10 wanasoma, mnafika Machi mnaongeza wanafunzi wengine. Kitakachohitajika tu ni kuhakikisha kwamba kweli mna nafasi ya kuwafundishia na walimu wa kutosha kuwafundishia, ili msije mkachakachua ubora, kwa sababu hasa vyuo binafsi, kwa sababu tu ya kutaka watu ambao wanakuja kulipia. Lakini kimsingi tumezungumza wawe na hiyo flexibility lakini chuo lazima kiwe na walimu wa kutosha. Kumbuka kama unasoma kozi fulani mwezi wa 10 alafu mwezi wa 3 unaongeza wanafunzi wengine, ina maana lazima uhakikishe kwamba wanafundishwa vizuri. Na swala kubwa na gumu zaidi ni vyuo vya afya. Na niseme kwamba kwenye elimu ya afya tutakuwa makini sana, kwa sababu mtu akifundishwa kule elimu tiba, mambo ya afya, kosa dogo sana madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake yanaweza kuwa ni uhai wa mtu. Kwa hiyo kule na sisi tumesema tutaheshimu sana Wizara ya Afya, na nimewambia sekta binafsi tutafanya kazi, sisi ndio tunatoa vibali na lakini tutawasikiliza sana Wizara ya Afya, watu wahakikishe kwamba ubora upo. Na labda niongezee hapo, hata vyuo vikuu vinavyofundisha elimu tiba medicine, tutaangalia sana udahili, wanadahili wanafunzi wangapi na standard duniani ni wangapi, kuhakikisha kwamba kweli akipata elimu ile elimu anaweza kaitoa na kupeleka kwa wadahiliwa. Tusipuuze kazi ambayo imeshafanyika. Na kitu kimoja ambacho nakiogopa sana ni kufanya kitu ambacho kitakuwa kama ni kukurupuka. Nimesema kumekuwa na mapitio ya mtaala mara 4 hapa nchini, mwaka 67 nadhani, 79 kama sikosei, 97 kama sikosei, 2005, ambayo imekuwa ikijaribu kuboresha elimu. Sasa hivi tunapitia mitaala na kazi hii ishafanyika na maoni yameshakusanywa. Kinachofanyika sasa hivi sisi ni kuconsolidate na tutarudi tena kwa wadau. Tutafanya kazi kwa ushirikishi 100%. Lakini hii mitaala tunayoipitia itahitaji mabadiliko, inaweza ikahitaji mabadiliko kwenye sera. Kwa sababu sasa hivi elimu yetu ukiacha preschool ni 7 4 2 3. Sawa eh? Wenzetu jirani zetu walikuwa na mfumo kama sisi wa 7 4 2 3, wakabadilisha wakawa na 8 4 4, wakabadilisha sasa wakaja 6 3 3 3. Sasa wanajaribu kubadilisha tena. Sasa sisi tungependa tufanye utaratibu ambao tukishaingia nao utadumu kidogo, sababu ukibadilisha badilisha kidogo unaparaganya watu. Sasa kazi ya mitaala imefanyika na ilikuwa shirikishi, tutaimalizia na tutaiweka hadharani, watu wataleta maoni yao. Kwenye sera kikubwa ambacho kinahitajika ni kuangalia maana yake kibajeti. Hiyo kazi inafanyika sasa hivi, tumechukua na watu kutoka nje ya wizara, wataalam wa takwimu na uchumi, kuangalia kwamba kama tunabadilisha tunatekeleza ile sera yetu tukaenda kwenye, ukiacha preschool ukaenda kwenye 10 2 3, kama tunaenda kwenye hiyo maana yake ni nini? Itaigharimu serikali kiasi gani? Na kama tukiona bado ni muhimu, je, lazima tuitekeleze kwa mkupuo au tutajaribu kuitekeleza kwa awamu kwa namna ambayo serikali inaweza ikamudu? Sasa kazi hiyo kwa kweli inaendelea na inaendelea vizuri sana, pengine hatujaisemea sana, na nahakikisha Watanzania tu yajayo yanafurahisha, kwa sababu kazi imefanyika na sikuanza mimi, nimekuta wenzangu wameianza, wameifanya, pengine hawajaizungumzia sana. Na niseme ukiangalia baadhi ya shule binafsi ambazo watu wanasema zinafanya vizuri sana, natumia mitaala yetu. Natumia mitaala yetu. Kwa hiyo pamoja na kubadilisha mitaala kuhakikisha kwamba elimu hii Inamwandaa mwanafunzi kwanza kwa eneo lake lile aweze kuishi, kujua yale mazingira yake vizuri na kuajirika kwa kuongeza elimu ya ujuzi kama ambavyo mapitio ya mitaala huko nyuma yaliweka hata ile nani ya Makweta report imeainisha. Sasa ni issue ya utekelezaji kwa kweli. Tunaweza tukarudia tu kitu kile kile mara nyingi, lakini yapo mambo ya kutekeleza sasa hivi. Pamoja na hivyo, yako mambo mengine ambayo nimeyasema ni lazima tuyafanye. La kwanza, mtaala utakuwa mzuri, lakini mtaala ukiwa mzuri kama hatuna walimu wa kutosha itakuwa changamoto. Nimesema kuna shule binafsi unaongea na wanakuambia sisi bwana, huo mtaala hatuna shida, lakini tunachohitaji ni vibali vya kuleta walimu kutoka nje. Kwa hiyo tunahitaji idadi ya walimu wa kutosha baadaye, tunahitaji ubora wa walimu wetu ambao tunaandaa, na ni kazi kubwa inafanyika na serikali, na narudia tena, rais wetu wa sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee ameelekeza fedha nyingi zaidi ziende katika elimu na kwenye miundombinu, ikiwa ni pamoja na kwenye vyuo vya walimu na vyuo vya ufundi. Kwa hiyo tunahitaji walimu wa kutosha, tunahitaji ubora wa walimu, lakini tunahitaji miundombinu ya kutosha. Ukiangalia takwimu nilivyosema ni mtawanyo wa walimu. Nimesema Arusha jiji, mwalimu mmoja kwa wastani anafundisha wanafunzi 45. Nimetoa mfano wa Uyui. Mwalimu mmoja anafundisha wastani wa wanafunzi 78. Sasa tutaboresha mitaala, lakini tusipoliangalia nalo hili linaweza lisitusaidie. Na miundombinu, maeneo ya shule, na narudia tena wenzetu wakurugenzi na madiwani wenzangu wote nchi nzima, wakati tunapoweka bajeti ya halmashauri, cha kwanza pale tunapopeleka watoto wetu tuweke mazingira mazuri zaidi, kwa sababu mazingira yasipokuwa mazuri, miundombinu isipokuwa nzuri, ukiambiwa shule inavuja, hata mtaala ukiwa mzuri itakuwa shida. Kwa sababu shule binafsi wanajaribu kuwekeza kuvutia watu kuja kusoma pale, na wanakuwa na walimu wa kutosha na kadhalika. Sasa niwahakikishie Watanzania wote kwamba kazi inayofanyika ambayo imeshafanyika na itakayokamilika kwa kweli itatupeleka pazuri zaidi. Sijui kama tunabidi tufute kila kitu tuanze upya, itachukua muda mrefu sana, kwa sababu kwa mfano hii ya kuangalia gharama ya kutekeleza sera ya 2014 tutaimaliza kabla bajeti haijasomwa mwezi wa 6 itakuwa imeshakamilika, tutaongea na hazina. Sisemi kwamba lazima tutaanza kutekeleza mwaka huu, lakini itakuwa imeshakamilika, tutakuwa na picha tunahitaji kufanya nini, ambayo ni swala muhimu sana. Na tukishalifikia pale na maamuzi yakishafanyika kwamba sasa elimu ya lazima itakuwa ni miaka mingapi, miaka 7 au miaka 10, uamuzi huo ukishafanyika, tutakwenda na kama nilivyosema kwenye elimu ile swala kuajirika kwa mfano, na watu bado wanakuambia mtoto anasoma primary anamaliza haajiriki, mnamwandaa vipi? Lakini mtoto anamaliza akiwa na miaka 13, 14, unatarajia ajirike hapo? Anaanza shule akiwa miaka 6, miaka 7, anamaliza miaka 13, miaka 14, alafu anaingia soko la ajira. Hivi anaruhusiwa kuajiriwa kweli huyo? Na anaweza hata kaanzisha maisha, kaanzisha mji wake mwenyewe? Hapana. Lakini ya mabadiliko ya sera ya 2014 tunayo tafakari, kama tutaona feasibility yake kibajeti kwamba anaweza katekelezwa, yatatupa nafasi ya kuhakikisha kwamba mwanafunzi amaliza miaka 6 ile ambayo kwenye sheria akamaliza ile elimu, zile basic ajua kusoma, kuandika na basic ambazo ni muhimu kuzipata, atachagua mwenyewe, atasema mimi bwana mambo ya nadharia haya, wanataka kwenda kusoma chemistry na physics nani, mimi nipeni masomo yangu matatu machache labda, lakini nipate ufundi fulani. Natoa mfano, lakini kama navyosema haya ni mambo yanayozungumza mimi ambayo kwenye sera hiyo, lakini tutaleta tena hadharani kwa watu wetu kuangalia. Sina uhakika kama kweli tunataka tufute yote tuanze upya kwa baada ya gharama yote ambayo tumeshaingia kwa kweli. Cha muhimu ni kuangalia tu kigugumizi cha kutekeleza sera 2014 kilikuwa ni nini. Nimeuliza nikaambiwa haya mapitio ya mitaala ambayo yalikuwa yanafanyika yalianza kufanyika kwa kuashumu kwamba shule ya msingi itakuwa miaka 6, shule elimu ya lazima miaka 10. Baadaye wakapewa notes ya short notes na hela kwamba nendeni tu miaka 7. Sasa sisi na tumewaambia kwamba waendelee na miaka 6 ya msingi, 10 ya lazima na ile ya miaka 7 ya lazima na ni ya msingi. Wanafanya vyote kwa pamoja. Tutakaa tutapitia. Wakati sisi tukishamaliza uchambuzi wetu wa kibajeti na kuhakikisha kwamba tunapeleka kwenye mchakato wa maamuzi wa serikali. Sema maamuzi akasema kwamba hii ya miaka 10 ya lazima inapita, tunarudi mitaala itaogelea kule kule. Tukisema haipiti, tutakuwa tayari mabadiliko ya mitaala kwa darasa la 7 yatakuwa tayari. Kwa actually tunafanya yote kwa pamoja, tunasukuma yote kwa pamoja.